Sio kinyonge, sio kitoto, sio kipolepole, sio jambo dogo, jambo kubwa. Hebu itazame hii hapa, alafu nije nikupe full story na mkanda mzima nyuma ya hili jambo lote mpaka limefika hapa. Hii ndio maana ya kimataifa. Tazama kwanza hii hapa.
See you, my brother. I'm great.
Where you come here?
I came in yesterday, but I'm leaving Monday. So we got an off day tomorrow. Let's link up. You got my line? Link me.
I came here. I have to say with Jason.
Yeah.
I check on you.
All right, cool. Good to see you, King. Thank you, brother. Good to be on.
Ninaposema kwamba sio kitoto, ninaposema kwamba sio kipolepole, ninaposema kwamba sio swala la masiala, tunaposema kimataifa, tunapokuja kwenye jambo la kimataifa, muziki wa Bongo Flava kuwakilishwa na Diamond Platnumz, ninamaanisha kweli. Hapo kama ulivyoona hiyo video inamuonesha Busta Rhymes akiwa ame link up na Diamond Platnumz South Africa, na unafahamu hivi karibuni Jason Derulo mwenyewe ameannounce kwamba wataperform kwa pamoja wimbo wao wa Komasava Remix. Sasa niko hapa kukuambia kwamba kitu gani ambacho kimemfikisha Diamond huko au na katika shughuli zake ambavyo hivi karibuni ameonekana kuwa busy kutoka nje kufanya shows, kwa maana kwamba nje ya Tanzania, nje ya mipaka, nje ya nchi, kwenye nchi mbalimbali Ulaya na sehemu zingine kadhaa. Kilicho trigger mpaka Diamond kufika hapo ni ngoma ya Komasava ndio imefungua milango mingi sana kwa hivi karibuni, ukiacha mziki wake na nyimbo zingine nyingi, lakini kwa hivi karibuni wimbo wa Komasava ndio wimbo ambao umefungua milango kwa Diamond Platnumz kutoka kwenda kupiga show mbalimbali huko nje na kulink up na wasanii wengine, na mpaka baada ya kutoa hiyo original Komasava na baadaye akaja akafanya remix. Sasa nipo na ngoma original. Ninaposema sio kipolepole ni kwamba Diamond Platnumz ana namba za kutosha kwenye Komasava original. Hapo sijaja kwenye remix. Siku zote mimi nasema kwamba muziki ni namba, namba ni hela. Sasa tuanzie hapa kwamba Komasava, wimbo wa Komasava original ni wimbo ambao umetoka una zaidi ya miezi minne, una miezi minne na siku kadhaa hapo. Lakini huu wimbo ukipitia namba zake zinatisha. Kwa kwanza tu ni kwamba huu wimbo ukiingia kwenye platform ya Boomplay una zaidi ya milioni 12 na laki sita plus streams, ina total streams zaidi ya milioni 12 na laki sita plus, kwa maana yake ni milioni 12 laki sita na zaidi. Lakini ukitoka hapo huo wimbo ukaingia Spotify, huo wimbo una zaidi ya streams milioni 5 laki nane plus, yani una zaidi ya streams milioni 5 na laki nane na zaidi. Lakini ukitoka hapo ukiingia YouTube, huo wimbo wa Komasava una views zaidi ya milioni 5 na laki tisa plus. Ukitoka YouTube ukiingia Audiomack, huo wimbo una zaidi ya streams ya total plays milioni 3 na laki nane plus. Ukitoka hapo unaingia Shazam, huo wimbo una zaidi ya Shazam laki sita na laki sita, laki sita na elfu sitini plus. So you can see kwamba huu wimbo una namba nyingi kwa kiasi hicho, kiasi kwamba umepelekea pia kumfanya Diamond kuwa busy kwa kiasi kikubwa sana. Kwa ndio maana nikasema kwamba si kipolepole, si kuchukulia poa poa, si jambo la poa poa, ni kwamba Diamond Platnumz amepiga move kubwa sana kwenye wimbo wa Komasava. Na huo nazungumzia ni wimbo original kwa kuzingatia data za majira ya saa 5 siku ya tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2024, kwa sababu hizi namba zinazidi kupiga, zinazidi kupanda, zinazidi kuongezeka. That's what we are saying kwamba muziki ni namba, namba ni hela. Ko take, yani we angalia, zingatia mwenyewe milioni 12.6 Boomplay, zingatia milioni 5.9 plus YouTube, zingatia milioni 5.8 plus Spotify, zingatia laki sita something, laki sita plus uko Shazam, zingatia milioni 3.8 plus upande wa Audiomack. So it's not easy man, Diamond is working. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.